Zipo tayari kwa maana ya uingiaji wa uwanjani, na tiketi hizo tumeziweka kwenye category. Kuna tiketi za shilingi 10,000 kwa maana ya VIP A na B, lakini VIP C ni shilingi 5,000, lakini na mzunguko kule kutakuwa ni shilingi 3,000. Tumesema watu wasiingie midomo yao ikawa mikavu, basi angalau tuwatengenezee kitu fulani ambacho kitakuwa burudani kwa mashabiki ambao watakuja uwanjani siku hiyo. Nacho si kingine, kila atakayeingia katika uwanja wa Chamazi Complex atapata juisi, atapata ile ice cream yetu mpya ya ukwaju ambayo ndio sasa hivi gumzo katika jiji la Dar es Salaam. Kila ukipita ukwaju, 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 na watu wanakula kweli kweli, na kipindi hiki cha joto ukwaju unakwenda haswa. Kwa hiyo niseme tu ukwaju utampitia kila mtu mkononi mwake atakaingia uwanjani. Hata nyinyi waandishi wa habari najua mnapenda ukwaju. Kuna mtu ananibonyeza hapa, mnapenda ukwaju sana. Nilienda redio moja jana, Kiss FM, wakaniambia vipi kuja na ukwaju? Nikasema jamani, tuna utaratibu jamani, ukwaju hautoki ovyo tu. Ukwaju kwa watu ambao watakuja uwanjani watapata ukwaju. Kwa hiyo sasa kingine cha muhimu ni tiketi zinapatikana wapi? Tiketi zitapatikana sehemu almost kama tatu. Kwanza kabisa duka letu ambalo liko mtaa Mkunguni na Swahili Kariakoo pale, ambapo mara nyingi tunauzia duka la jezi. Watu wengi ambao wananunua jezi za Azam wanafahamu kwamba duka hilo liko wapi. Liko pale pale sokoni Kariakoo, ambapo madaradara yale ya Mwenge yanasimamia pale. Tiketi zinapatikana pale, lakini vile vile tiketi zitapatikana sehemu nyingine uwanjani kwetu. Uwanjani kwetu Chamazi tiketi zitakuwa zinapatikana na Magomeni Ice Cream Center. Ukizungumza Magomeni Ice Cream Center kwa wakazi wa Dar es Salaam, watu wanapenda vitu vitamu vitamu wanajua kabisa kwamba Magomeni Ice Cream Center iko jirani na Shibam Hoteli. Maarufu ni eneo lile linaitwa Shibam, ndio maarufu sana. Najua waandishi wengi washakuja pale, tushaongea nao kwenye ice cream. Kwa hiyo pale tiketi zinapatikana, na vile vile tiketi zitapatikana nimesema Chamazi, Magomeni Ice Cream Center. Hizo ndio sehemu ambazo na dukani kwetu, sehemu tatu ambazo tiketi zinapatikana. Tayari
Na Mbagala rangi tatu.
Mbagala tumefuta. Tayari tiketi hizo tuko kwenye mchakato wa kumalizia mpaka kufika saa 10 9 basi zitakuwa vituoni, watu waweze kupata tiketi pale. Kwa nini tumeamua kuweka tiketi mapema? Tumeamua kuuza tiketi mapema kuondoa usumbufu wa watu kuja kukaa foleni pale siku hiyo uwanjani. Kwa shauri kituo cha mwisho ambacho kitaendelea kuuza siku ya Jumamosi kitakuwa ni uwanjani pale Chamazi Complex. Kwa hiyo tumeamua tutoe mapema kabisa, kila mmoja aweze kuwa na tiketi yake mkononi na ana assurance kwamba nakwenda Chamazi na kwenda kuingia uwanjani, tiketi yangu ninayo mkononi. Wengi, timu nyingi zinaogopa kutoa tiketi mapema. Wengi wanasema wataduplicate, watafanya hivi, lakini tiketi ambayo sisi tumeitengeneza huwezi kuduplicate. Hata uwe bingwa gani huwezi kuduplicate hiyo tiketi na ukasema utakuja kuforge uingie. Ukiwa na tiketi halali, mashine za kudetect zipo, zitakuonyesha kwamba tiketi yako ni halali na utaweza kuingia uwanjani. Kama tiketi yako umekuja nayo feki, watu wa usalama wapo, TAKUKURU wapo, utawaeleza umetoa wapi hiyo tiketi. Na mnafahamu sasa hivi kwamba serikali ipo kwenye michezo deep. Ukileta mambo yako ajabu ajabu, utaenda kueleza serikali kwamba tiketi hiyo umepata wapi, umeitoa wapi na mtambo uko wapi ambao umetengenezea tiketi hiyo. Kwa hiyo tunatahadharisha mtu yoyote ambaye ana fikra kwamba atatengeneza tiketi feki na atakuja uwanjani kuja kuingia, ataingia mikononi mwa nguvu za serikali. Kwa hiyo tafadhali tuweze kuwa makini na mtu ambaye anakupa tiketi ya mkononi bila kujua akaitoa wapi. Maana wewe unaweza kuwa responsible kwenye jambo ambalo ulijui, lakini serikali utaieleza kwamba tiketi hiyo umeitoa wapi endapo mashine haito detect hiyo tiketi pale mlangoni. Kwa hiyo hilo ni kubwa, lakini kingine kwenye ufundi ni kwamba tuna baadhi ya wachezaji ambao hamkuwaona kama Idi Nado aliumia yeye kwenye mechi na Namungo, alikuwa majeruhi, amesharudi yuko vizuri. Ngoma hamjamuona kwenye mechi na Simba, na yuko vizuri. Lakini Bruce aliumia katika mchezo wetu ule wa mwisho dhidi ya Simba, lakini naye vile vile madaktari wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na Bruce sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wapo mazoezini na anaendelea na mazoezi vizuri sana. Kikosi kiko vizuri, tunafahamu kwamba hakuna mchezo mwepesi, kila mchezo una uzito wake na kila mchezo una ugumu wake, lakini mwalimu Ndairagije Mwalimu Idi Cheche wameona mechi ya awali ambayo tumeicheza kule Ethiopia. Kwa hiyo wanajua kwamba tunakwenda kucheza na timu ya aina gani, wanacheza vipi. Tumeshaona kwanza wana delay tactics ambacho wameonyesha udhaifu wakiwa kwao. Wanaongoza goli moja dakika 70 wanapoteza muda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwanza tumemark kwamba wana tabia gani katika mchezo huo. Kwa hiyo wanakuja nyumbani kwetu, mwalimu kama mwalimu, mambo ya technical yako chini yake na anajua ipange timu vipi. Niseme tu kwamba hatuna majeruhi sasa, wachezaji wote ni wazima na kila mtu mmoja yuko sawa sawa kwenda kupambana, lakini tunamhitaji zaidi mshabiki, tunampa nafasi kubwa mshabiki waje uwanjani kwa wingi, watu waje mapema. Uwanja ule unajua capacity yetu kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa Tanzania, timu zetu zinatakiwa zishinde, timu zetu za Tanzania zinatakiwa zishinde. Watu hapo wanasema timu nyingine kwa sababu imeenda nje ya nchi haiwezi kushinda. Mpira huko hivyo jamani, mpira ni mchezo wa dakika 90. Mpaka ukiisha ndio unajua kabisa kwamba fulani kaanguka, fulani kaendelea. Kwa hiyo